Kujana nami ati basi Papa Lando sina makosa inaturudisha hapa kwenye kipindi kiwa hewani Switchboard kwa mpigo tena sana. Niko na amazing hampers, nitakuwa nakupeleka na hiyo rada ni chague washindi hapo one time 111 444 111 na SMS line pale kwenye Facebook na Instagram Switch TV KE at Hilas Hillary at Switch TV KE. Right now though, niko na msanii ndani ya studio, nitakuwa nampiga intro hapa, anajiita Kibandaski. Sijui mbona anajiita Kibandaski, lakini tutakuwa tunajua rada yake ni gani in a few. But right about now though, one time for Kibandaski, sisi hao. Ati Nyaronagi. Nyaronagi. One time, this love is too much. Anaitwa Kibandaski by the way. Tuanze before tuende mbali. Mbona anaitwa Kibandaski?
Kibandaski. Kibandaski mazee inamaanisha business man.
Inamaanisha businessman.
Yeah, business yani. And also you are aiming at the sky mazee.
Aiming the sky.
Yeah.
So watu wangu wa Kibandaski mnasikia? Brand ambassador wako hapa.
Kibandaski yani. Yani umeanza na chini.
Yeah.
Umeanza na chini, but what you are aiming, you are aiming at the sky.
Kubwa sana.
Yeah.
Welcome to the show by the way. For those meeting you for the very first time, wapige intro hapo waambie wewe ni nani, unatokea wapi?
Thank you so much, my dear. Thank you. Mazee, mi naitwa Kibandaski. Kwa majina yangu kamili ni Wilson aka Kibandaski, jina ya usanii. Alafu mi ni msanii wa Afrobenga.
Afrobenga.
Afrobenga, yeah.
Unajua Kibandaski by the way, kama hujui mimi nakuja kutoka kitambo. Au kuna Kibandaski kutoka kitambo. Kuna clip, unaona clip moja nilikujulianga? Kuna clip moja ulikuwa na chomea wa Kisii.
Akode. Akode.
Ulikuwa unasema Mkisii akitoka Kisii. Wewe ni Mjaka ama wewe ni mtoto wa kutoka Kisii?
Ah, huyo ni kazini yangu, huyo ni kazini yangu.
Kazi, hiyo ni wewe.
Ukweli, huyo ni kazini yangu.
Hiyo ni wewe.
Ukweli, huyo ni kazini yangu.
Kibandaski mimi nilikuwa namjua kitambo alikuwa anafanya short clips za comedy comedy pale. Pia muziki alikuwa anapiga though. But sasa naona amekuja hapa in a new way, anakuja anapiga Afrobenga. Shout out to Afrobenga. Afrobenga ikoaje by the way? So far?
Manze, iko fiti sana manze.
Iko fresh?
It only needs creativity na confidence.
Creativity.
Yani venye unajiamini ya.
Na confidence.
Yeah.
Hii Afrobenga nimeona mnakuja, nimeona niliona Wiko amekam, pia wewe umekam.
Kabisa unajua.
Hii genre mmeamuaje kutoka watu wangu wa Lexington?
Yani you do what you like, you do what you want, what you feel like. Yeah, there's no person who is pushing you to do what you want.
Kweli.
Yeah, it starts from you, your inner heart, yeah.
Yes. So music career yako umeanza lini?
Mi nilianza 2019.
2019.
Yeah, I started 2019 but sikuenda fiti sana.
Okay.
So unajua changamoto pia ya upcoming artists, unaona?
Kweli.
Yeah, lazima ujitume zaidi. But ukishafika kiwango fulani, it will be so easy for you, yani vitu yani kuenda tu vizuri. But in the start, you have to work hard. Yeah, you have to believe to yourself, yeah.
Uliamuaje ukasema mimi sifanyi dancehall, sifanyi kitu yote, nafanya Afrobenga?
Afrobenga cause unajua what you love, I told you from the beginning, just like I said, what you love in you.
Kweli.
Kuna different kind of songs zenye unaweza imba, unaweza chapa reggae pale, unaweza chapa pia benga, unaweza chapa chochote, but chenye flow yako unaona, unaenda venye unataka.
Kweli.
Yeah, yani huwezi enda venye unaambiwa na watu. What you feel like, if it is good for you, then you choose it, you do it.
So far reception imekuwaje? Watu wanapokeaje Afrobenga?
Watu wanasikia fiti sana. Actually I'm having fans, yani fans wangu, they are not only situated in Kenya, yeah, they are worldwide because I'm a Spanish huko, cause ngomangu hiyo ngomangu ya Nyarjaluo, most of the people kutoka Spain, Sweden, Denmark walikuwa wanafanya challenges, yani wazungu wananitumia mpaka mi mwenyewe nashangaa.
Alafu cheki pale mtandaoni
Then comments pia, yani kila mtu alikuwa na comment. Unajua Wakyuk yeah, Central huko wazuri sana, yani they normally they comment wanasema hawaelewi kitu but they like they flow, yani iko very nice, this guy sings so nice and I really appreciate for that and like yeah.
But it's vibe. Kitu nimependa hata mimi nimeisikia kidogo kidogo hapa nishajua chorus kidogo, nishaanza kuvibe.
Thanks.
How does it make you feel like kama artist ukitoa muziki pale alafu unaona kazi yako inaenda? Unajua si kila mtu anafanywa hivyo.
Yeah, it's true. Yeah, I feel so good. You know, when something is so nice, umetoa ngoma poa, alafu mafans pia wanaipokea vizuri, then you approach them with a diligent manner, with so respect, au you don't ignore their messages, you just text them, you like their comments, you talk to them, even though wanaendelea kukupenda, then wanaweza sema this guy is so free, ana attend to every person.
Kweli.
Now, wakiendelea kushare ngoma yako, that is how you are gaining, unaona? Yeah.
Beside usanii, ama tuseme sahi kama ungekuwa msanii ungekuwa unafanya nini?
Yeah. Kama singekuwa msanii.
Ama do you have anything you do on the side ama ni music full time?
Music full time tu yani.
Music full time.
Yeah.
So kama ungekuwa msanii?
Ningecheza futa.
You are a good football player. Ungekuwa unapitia watu mpira hapo watu.
Yeah, I used to play, yeah. Machobo, makazu, manini, alafu naumizwa mguu.
Ehe.
Yeah.
Aya, one time. Umesema hapo ukikuja kuja first time ulikuwa unapata challenges.
Yeah.
Kuna some of the challenges, kuna msanii pale ako home pia unajua anatazama.
Yeah, challenges Challenges ziko mingi kwa sababu hawa wasanii wakubwa, you want to work with them, yani ni ngumu sana yani uwafikie.
Sijui ulikuwa una undergo challenges zipi, for example?
Sometimes unawa DM, unawa DM, unawa DM mpaka inafika wakati una feel like unachoka. Unaona hauwezi watafuta, but you keep on doing. Unajua wewe ndio yani ukubalike, kila mtu akupende, ujue your potential, you need to try on your own. Na cheki wale ma upcoming ma artist huwa wanaprovoke hawa wasanii wakubwa that somebody doesn't want to reply to my messages, somebody doesn't want to tag me. I've been tagging this kind of an artist for several times and he doesn't want to reply to my messages ama nini kitu kama hiyo. Usichoke, si ati hataki. That guy is so committed and you need to believe in yourself. If you believe in yourself and you keep on praying each and every time, alafu you don't look down to yourself, I swear to God you're going to work it. And also you keep on praying each and every time. When you be a prayerful person, there's nothing will ever obstruct you in life. You will always get it anytime that you want. Yeah.
Haya, sawa sawa. So what do we look up to? Tungoje projects zinakuja?
Yeah, projects zinakuja moto moto mingi.
Ni msanii yupi by the way ungependa kuwork naye mkubwa? Wewe ni mkubwa lakini kuna international pale ama?
Mkubwa. Wengi ningetamani kuwork na Otile Brown, ningetamani kuwork na Naiboy ya Khaligraph Jones, ya alafu hawa wakwetu kina Prince Indah, ya Musa Jakadala, ya and Emma Jalamo, ya hao wote yani.
Ah, sawa sawa.
Yeah.
Nataka uangalie hii menjes hapa namba 2. Waambie watu wakupate wapi kwenye social media, watu wakutag wapi, tu expect nini, alafu nataka uinspire mtu hapa.
Yeah, number 2. Yeah. Yeah. Oh. Okay, before niseme hiyo, actually today I'm so disappointed, let me just say so, because we were to have a Luo Festival, Luo Festival, Carnival Grounds, and at the last minute manzee ilikansoliwa.
Yeah, sure. Ah, by the way, yeah. Due to COVID.
Ya Jalango, yani Papa Jalango alifix kila kitu, but at the last minute angeambiwa kitambo asifix, lakini si yani serikali imemkujia tu yani abruptly, but we give thanks to God, kila kitu kiko sawa. Najua serikali wanatupenda and watafungua and kila kitu kitakuwa poa.
Watafungua.
So wasanii wote wajaka wenye tungefanya maneno pale manze, take heart, yeah, just be strong. Najua imepostponiwa tu, tutaifanya. Alafu social media platforms hapo IG ni Kibandaski, Facebook ni Kibandaski, then YouTube Kibandaski Official. So subscribe to my YouTube channel and also turn on the notification button, okay? Yeah.
There you have it, umesikia vile COVID imetufanya sisi kama wasanii.
Yeah.
My sincere gratitude toward that end. Na wasanii wote walikuwa wameenda hapo. Alafu Jalango pia unajua ni investment ilikuwa imewekwa hapo kwa hiyo shughuli. Big up sana, thank you for coming by the way. Any project uko nayo, so unajua vile unafaa kuilaunch wa kwanza hapa.
Manze, nashukuru sana. Kabisa, nitakuja hapa. And I promise, yeah.
Anytime, any day. Yeah, so that has been Kibandaski for you. Ingia pale kwenye socials, vibe with him, vibe with his songs. Akona vibe poa sana. Ingia pale YouTube, subscribe kwenye channel one time. Ingia pale Facebook, follow Instagram, share, like kila kitu. Teketeke hapa kuna Boni from Kirinyaga unasema msanii ako top sana. Ndio hapa ako sawa. Ingia pale kwenye DM, utakuwa unapiga piga naye shughuli. In the meantime, nilikuwa nimewambia niko na mawinners wangu hapa. Nilikuwa napeana gift hamper. Nilikuwa napeana gift hamper courtesy of Hako Industries. Kulikuwa na Mamiadi pale, kuna Amara. So teketeke nataka kupitia watu wameshinda pale kwenye Facebook. Facebook kuna mmoja hapa, Diana Lexil. Hey DJ Love, you are tuned from Rai, me and my daughter, umeshinda, big up sana. Mwingine anaitwa Edwin Masea, big up sana. Alafu Twitter, Twitter kama Mhumble. Kama Mhumble, big up sana. Alafu teketeke washindi wangu wengine wa Facebook, Valentine Tesi umejishindia, Julie Kenya umejishindia, alafu Crucial Bonareri umejishindia, alafu wa mwisho Samuel Riziki. Nyinyi ndio washindi wangu wa hampers. So na Rosalia Babes anasema hey Switch TV, loving the show, tuned in. So mtakuwa mnaingia pale Switch TV, watawa DM pale wapeleke na rada. So in the meantime tunarudi kwenye muziki, alafu tutakuwa tunapeleka na hiyo rada one time. So kama kuna ngoma sijakuchezea, 111 444 111 na SMS line pale kwenye Facebook na Instagram Switch TV Kenya, Switch TV KE at Hilas Hillary. Sisi hawa one time tumeenda.
Boom.